Wote tumeamka salama, si ndio? Amina. Tunashukuru sana kwa sababu si kwa uwezo wetu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatujagharamia lolote. Pumzi aliyotupa usiku wote, tumelala tujijui, lakini tunapumua kwa neema tu na rehema zake. Kwa hivyo mimi sina mengi.
Neema yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yanitosha, neema yako Bwana yanitosha.
Neema yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yanitosha, neema yako Bwana yanitosha.
Neema yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, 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 neema yanitosha,
Tutendea. Haleluya. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitalinua jina lako e Baba. Nitalisifu milele na milele. Amen.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitalinua jina lako e Baba. Nitalisifu milele na milele. Amen.
Hakuna mwingine aliye kama Yahweh. Hakuna mwingine aliye kama Yahweh. Nitalinua jina lako e Baba. Nitalisifu milele na milele. Amen.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Hakuna.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Nitalinua.
Nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu.
Nitalisifu milele na milele. Amen.
Hakika hakuna aliye Mungu kama wetu wa mwanzilishi. Ni yeye ametupa uzima, ni yeye ametupa amani. Haleluya.
Amen.
Oh, hakuna mwingine aliye kama Yahweh. Hakuna mwingine aliye kama Yahweh. Nitalinua jina lako e Baba. Nitalisifu milele na milele. Amen.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Oh, hakuna.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Nitalinua.
Nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu.
Nitalisifu milele na milele. Amen.
Hakuna mwingine aliye kama Yahweh. Hakuna mwingine aliye kama Baba. Nitalinua jina lako e Baba. Nitalisifu milele na milele. Amen.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Hakuna.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Nitalinua.
Nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu.
Nitalisifu milele na milele.
Haleluya. Oh, nitalisifu jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalisifu jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalisifu jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalisifu jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako e Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako e Baba.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, hakuna mwingine aliye kama Yahweh.
Amen.
Hakuna mwingine aliye kama Yahweh. Nitalisifu jina lako Baba. Nitaliinua milele na milele. Amen.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Oh, hakuna.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Oh, nitaliinua.
Nitaliinua jina lako e Baba.
Oh, nitalisifu.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, hakuna mwingine aliye kama Yahweh.
Amen.
Hakuna mwingine aliye kama Yahweh. Nitaliinua jina lako e Baba. Nitalisifu milele na milele.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Amen. Oh, hakuna.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Oh, nitaliinua.
Nitaliinua jina lako e Baba.
Oh, nitalisifu.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitaliinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Inua Yesu, inua.
Amen.
Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Shangwe na vigelegele. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Yesu, Yesu, Yesu. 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 Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Wapi shangwe na vigelegele?
Kama wewe.
Oh, hakuna.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Oh, nitalinua.
Nitalinua jina lako e Baba, nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalisifu.
Amen.
Oh, nitalinua jina lako Baba.
Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Oh, nitalinua jina lako Baba.
Amen. Nitalisifu milele na milele.
Luwe, luwe, luwe.
Amen.
Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Shangwe na vigelegele. Oh, nitalinua jina lako Baba.
Nitalisifu milele na milele. Amen.
Akaonyesha, hai, ulifanyaje?
She showed, okay, what did you do? She informed.
Hata karatasi kile alikuwa nacho ilikuwa na daktari, akaambiwa wewe huna maneno tena,
She wrote the paper saying, now you're quite all right.
endelea.
Go on.
Maana alisema nilienda kwa maombi.
Because she said, you went to prayers.
Haya, kama angesema
Had she said, if the doctor it's become too hard for him, will the prayers alone do anything?
ikiwa daktari vimekuwa vigumu, maombi peke yake. Hatuombi maombi peke yake, tunaomba Yesu mwana wa Mungu.
We don't just pray prayers. We pray to Jesus, the Son of God.
Sasa maombi hayo Mungu huyasikia.
Those prayers, God hears them.
Maana alisema ombeni lolote mtakalo.
Because they said, you ask for anything you want.
Mipaka, roho za mipaka, roho za mipaka.
Boundaries. The spirit of boundaries. The spirit of boundaries.
Watu wanakaa kwenye shida, watu wanakaa kwenye shida.
People stay in problems. They stay in problems.
Jioni ya leo mtafuteni Mungu, ondoeni tu mipaka kabla hatujafika kesho, kabla hatujafika kesho kutwa, ili lolote litakalofuata baraka ziingie,
Let us seek God this evening. Just remove the boundaries. Before tomorrow, before the day after tomorrow, so that whatever will follow, the blessings may enter.
amani iingie, uzima uingie, kwa sababu watu wametubu dhambi ya mipaka, dhambi ya mipaka, dhambi ya mipaka.
Peace will enter. Good life will enter. Because people have repented of the sin of boundaries. The sin of boundaries. The sin of boundaries.
Hata unene na lugha,
Until you speak in tongues, kneeling down, when you get out of the place, you follow along with your fellow human beings.
ukitoka pale patana na wanadamu wenzako, mwambie wenzako habari njema, usijitenge, usijitenge.
You tell your fellow human beings the good news. Don't separate yourself. Don't separate yourself.
Mlilieni Mungu jioni ya leo, aondoe roho ya mipaka, aondoe roho ya mipaka.
Pray to God this evening to remove the spirit of boundaries. To remove the spirit of boundaries.
Mungu amefunga kila furushi la mema,
God has already packed up every good thing.
anataka kuwapa wanadamu, na tena anasema ondoeni mipaka, mipaka ndio inazuia Mungu kufanya kazi.
He wants to give the human beings. And then he says, you remove the boundaries. The boundaries only. They're the ones that are forbidding God from working.
Je, jioni ya leo mtaondoa?
Okay, will you remove these things this evening?
Naye yuko tayari, yeye naye yuko tayari.
And he is ready. He is really ready.
Kama uko tayari, hakika jioni ya leo Mungu anaenda kubadilisha kitu ndani yako,
If you're ready, surely this evening, change something in you.
anaenda kubadilisha kitu
He's going to change something.
jioni ya leo.
This evening, boundaries.
Mipaka, neno mipaka, hata utumishi wenyewe, watu wanatumika utumishi wa mipaka.
The word is boundaries. In the service as well. People serve with boundaries.
Anabambanya bambanya mwenyewe, anaacha ile sauti ya Mungu kwa sababu ni mtu wa mipaka.
He improvises things himself. He does away with the voice of God because it's about boundaries.
Anatoa kile ambacho hangetoa, anafanya kile ambacho hangefanya.
He gives out what he would never give out. He does what he would never have done.
Ni nini hii?
What is all of this?
Watu wanaishi na mipaka, ni mipaka.
People do live with boundaries. Just boundaries.
Kama una mahala unaumwa, kama una mahala una shida yoyote, mponyaji ni Bwana Yesu.
If you're in a place you feel pains, if you have any problem, the healer is the Lord.
Wewe sikia hili lake, halafu ukubali, msadiki, yeye huyo atakuja na ujira wake.
Just hear his word and then agree and you trust him himself will come with your wages.
Yule mwanamke Msamaria anasema Myahudi hanywi
Like that Samaritan woman. She said that a Jew doesn't drink.
Yeah, na Msamaria wewe unasemaje unataka maji?
Yeah? With the Samaritan. Said, why do you want water from me?
Yesu akamwambia, kama ungelijua ni nani anayekwambia nipe maji,
Jesus told her, had you known who is it that is telling you to give him water, you'd ask from him.
ungemwomba yeye, angekupa maji, ungerudi kuchota hapa.
He would give you water. You would never come to draw any water from here.
Maji akasikia maneno yamemzidi, akaacha mtungi wake pale, mbio akaenda nyumbani.
That was so difficult. She left her work there. She went right back home, very fast back home.
Jameni, njoni muone mtu ameniambia maneno ya mioyo, ameacha mipaka.
Oh dear, come see somebody. Just told, oh my friend, my friend. She had done away with boundaries.
Watu wakaja wakasikiliza, hao nao wakavunja mpaka, wakasema huyu hakika ni Kristo.
People came, they listened. They also broke the boundaries. Surely this is Christ.
Wakaamini, wakabarikiwa pamoja na yeye.
They believed. They were blessed together with him.
Acheni mipaka, watu wa Mungu.
Do away with boundaries, you people of God.
Yesu alituita kwa ajili ya mambo ya rohoni.
Jesus called us for the sake of spiritual matters.
Neno la Mungu linapitia mwilini, alafu linaingia rohoni.
The word of God will pass through the body and then goes into the soul.
Ndio unasikia kuna vita,
That's why we find the fights in there.
maana kwenye mpaka humu mwilini.
Because the boundaries are in the body.
Sasa unasikia vita.
They'll feel the wars of such things.
Sasa maneno kama haya, hata nijulikane niko hivi, acheni mipaka, Mungu aingie, Mungu atawale.
For me to be known, I'm like this. Do away with boundaries for God to enter, God to rule.
Mungu anataka kutawala
And God wants to rule.
hata ndani ya mifupa yako, anataka kutawala.
Even inside your bones, He wants to rule you.
Uitwe mwana wa Mungu, mtu wa rohoni.
You be called the Son of God. One is spiritual.
Unajua mtu wa mipaka ni mtu wa sheria.
You know, anyone of the boundaries is a man of the law.
Umtendee lile anataka, umfanyie lile anataka.
You do to him what he wants. You act on what he wants.
Ukifanya kando na hilo ni vita.
If you do something away from that, it becomes a fight.
Wengine shida haziondoki ni hiyo.
Some don't have their problems removed because of that thing.
Maana huyu mtu anayekwambia haya maneno, yeye analala usingizi, wewe unashindana naye.
This man telling you these words, he sleeps very sweet sleeping there. But you compete with him.
Kama ni kuokoka, mimi sijui ni miaka mingapi.
If it was salvation, I don't know how many years I've had there.
Unaona watu wa mipaka
You know the people of boundaries.
walimwambia Bwana Yesu, wewe unasema kabla ya Ibrahimu wewe uko.
They told the Lord Jesus, you say that before Abraham, you were already there.
Jameni, hapana, huyu mtu ni wa kupigwa huyu.
Oh dear. No, no. This man should be beaten.
Unaona mipaka hiyo, na apigwe.
You see the boundaries? Let him be stoned.
Mzee mzima Ibrahimu, kidevu kiko huku,
Such an old man, Abraham with a long beard.
na yeye anasema kabla ya huyu mimi niko.
And he said, I was there before him.
Na apigwe.
Wow. No, he must be beaten.
Watu wa mipaka wanataka mzee na mzee.
People of boundaries. They want an old man to an old man.
Kumbe anazungumza kweli.
And I was saying the truth.
Mtu wa rohoni yuko namna hiyo.
A spiritual man is like that.
Amen.
Amen.
Mungu ni wa ajabu, tena ni wa ajabu sana.
God is so wonderful. And so wonderful indeed.
Anataka tufanye watu wa ajabu jioni ya leo.
He wants to make us very wonderful people this morning.
Anataka tufanye wa